Yes, habari rafiki, naamini unaendelea vizuri. Karibu sasa tuendelee na mfululizo wa mafundisho yetu katika channel hii ya Marefo. Nina ujumbe ambao natamani nikushirikishe leo. Tega sikio lako, ninaamini kuna kitu utaongeza kwenye ndoa yako. Kuna kitu kinaitwa matarajio. Leo kuna watu wanalia sana kwenye ndoa kwa sababu ya kuwa na matarajio makubwa kwa wenzi wao wa maisha. Ujumbe wangu kwako, jitahidi sana kupunguza matarajio kutoka kwa mwenzio, kwa sababu kama nilivyosema, leo kuna watu wanaumia, Kuna watu wanaumia kila siku kwenye ndoa zao, lakini ukifuatilia kinachowaumiza ni ile hali ya kuwa na matarajio makubwa kutoka kwa wenzi wao. Sasa inapotokea wenzi wao wamefanya tofauti na matarajio, basi ni majonzi na maumivu mengi moyoni. Nikupe mfano. Unakuta labda mke anatarajia labda kwa jinsi alivyopendeza, kwa jinsi alivyong'aa, anavyotoka sasa ile aondoke, basi mmeo atamsifia kwamba oh babe, umependeza, you look stunning, umependeza sana. Alafu anakuta jamaa ndio wala hana hata muda, yani ndio anamwangalia kama vile hajafanya chochote katika mwili wake, hajavaa kitu chochote cha kumpendeza. Tayari unakuta mke anatoka kanuna, anaumia ndani kwamba hivi huyu jamaa haoni kama mimi nimependeza, hivi huyu jamaa haoni kama mimi nimetupia hapa nimependeza. No, matarajio, kwa sababu ulikuwa unatarajia kuna kitu atafanya, yeye asema wow, umependeza na nini, unakuta sasa hayuko hivyo, au ame-ignore hicho kitu, maana yake kinakutesa. Kwa hiyo punguza matarajio. Lakini unaweza kuta pia ni mwanaume anakuwa na matarajio kwamba kwa hii achievement niliyofikia mke wangu anaweza akafurahi sana, au kwa hii zawadi ambayo nampelekea mke wangu natarajia akiiona nikifungua nikampa atafurahi, atarukaruka, afu anashangaa unampa, anasema asante, anaondoka. Tayari mtu ndani anaumia. Kwa nini? Kwa sababu kuna matarajio aliweka kwamba kuna kitu kitatokea. Sasa inapokwenda tofauti unakuta inamletea shida sana huyu mtu na moyoni anaumia. Ndio maana nakusisitiza punguza matarajio. Ni ngumu ukaishi bila matarajio, lakini unaweza ukajitahidi kupunguza matarajio yako, na tutaona ni kwa nini unatakiwa upunguze matarajio. Amen. Sasa na moja ya njia kusaidia kupunguza matarajio ni kukubali ukweli kuwa huyo mwenzi wako wa maisha sio wewe. Yani huyo sio wewe, ni mtu tofauti na wewe, mliounganishwa kuwa mwili mmoja kupitia ndoa. Yani ni mtu tofauti na wewe, kilichounganisha kuwa pamoja ni ndoa. Kwa hiyo ni mtu tofauti na wewe. Maana yake kama ni mtu tofauti na wewe, iweje afanye na kutenda vile vile unavyotarajia wewe kwenye ubongo wako? Hilo swala kujiuliza sana kwamba kama huyu mke wangu sio mimi, iweje atende sawasawa na mimi ninavyofikiria kwenye ubongo wangu? Kadhalika useme kama huyu mme wangu sio mimi, yani kwa huyu mwanamke, iweje atende exactly, yani vile vile ambavyo unafikiria kwenye ubongo wako. Kwa hiyo ukifikiria tu hivyo utagundua sio rahisi. Yaani ikitokea akafanya hivyo kwa kiwango fulani, shukuru. Asipofanya pia huwezi jua. Labda kile kitu ambacho unatarajia kimuexcite ni tofauti, au ndio waga inatakiwa iwe hivyo, lakini yuko kwenye mood tofauti. Kwa hiyo punguza matarajio, na hilo kitu kitakusaidia sana kwamba huyo sio wewe. Na kingine cha kusaidia ni kwamba kumbuka kwamba hata wewe sio mara zote ambazo unakidhi matarajio yake. Yaani kuna nyakati ambazo hata wewe haukidhi matarajio yake na pengine anakuelewa. Kwa hiyo hata wewe pia kama kuna nyakati haukidhi matarajio yake, kwa hiyo pia tegemea kuna nyakati hata yeye hatakidhi matarajio yako. Ukiweka hayo mambo mawili kichwani, yanaweza kukusaidia sana kipindi ambacho ulikuwa na expectations alafu zinakuwa tofauti. Kwa hiyo ukilitambua hili au ukiyatambua haya na kuyaishi, yatakusaidia mambo mengi sana. Kwa hiyo unapomfanyia jambo zuri mkeo au mmeo, wewe jijengee utaratibu kuwa umefanya kwa sababu ni wajibu wako kumfanyia, au na umefanya kwa sababu unampenda, haufanyi ili akushukuru au akusifie. Umeona? Wewe sema nimefanya for love, yani nimefanya hivi kwa upendo. Au kama nimevaa nimependeza, nimevaa kwa ajili yangu kupendeza, sio kwa ajili ya kusifiwa. Unajua hiyo ni mifano, kutokana na hiyo mifano ndio kwa nimetoa, inaweza ikakusaidia sana. Ukiweza kupunguza matarajio utakuwa na furaha sana, maana ikitokea amekushukuru au amekusifia hata kidogo tu, wewe kwako ni furaha na utaona amefanya kitu kikubwa, maana hukutarajia kama hata atakushukuru. Kwa ukienda na ile msingi kwamba nafanya hivi kwa sababu ni wajibu wangu, unajua ninamnunulia hizi zawadi mke wangu kwa sababu ni wajibu wangu kumnunulia.
Kwa hiyo hatakiwi kunishukuru. Yaani unaenda ni kama unajidefend hivi. Sio rahisi, lakini unaweza uka practice. Unajua ubongo wetu ukiuzoesha kitu fulani kuna wakati una pick, unachukua. Kwa hiyo kwamba ninafanya for love. Kwa hiyo kama hajanishukuru sawa, kama amenishukuru sawa. Unajua itasaidia sana. Au kama hajanishukuru kwa kiwango nilichotarajia, kaa chini muulize, babe, mbona kama haujafurahia sana wakati labda mimi ninakujua kwa aina hii ya viatu, aina hii ya nguo, aina hii ya simu, nilijua utafurahi, mbona hujafurahia sana? Mnaweza mkakaa chini akakuta anakuelezea kitu ambacho kikawa kina maana nzuri sana. Unajua kuna sometimes unaweza kuwa wewe ukamjaji tofauti kwamba hajafurahia ukaondoka na hasira, kumbe unakuta umemletea kitu cha gharama, afu ndani anasema Mungu wangu ameniletea kitu cha gharama mume wangu, lakini kuna kitu kikubwa, labda kuna watoto wanatakiwa waende shule, ada yenyewe tuna struggle, hatuoni kama tutapata wakati mgumu. Kwa unakuta anawaza ni kitu ni positive, ila kwa sababu hujamuuliza unatoka hapo umereact, umekasirika kwa sababu ameshindwa kufurahi kwa matarajio yako. Kwa hiyo kuongea ni jambo zuri sana, kwamba kama hajafurahia kwa kiwango ambacho labda ulikuwa unatarajia, mbali na hizo nilizokuambia kwamba wewe weka ndani yako kwamba umefanya kwa wajibu wako, hautakiwi kushukuriwa, iwe ikusaidie, lakini pia fikiria kwamba wewe kuna nyakati pia ukidhi matarajio yake, ukiachilia mbali hizo nilizokuambia, lakini pia kuongea ni jambo zuri sana. Muulize tu kwamba imekuwaje mke wangu, imekuwaje mume wangu, mbona kama hujafurahia wakati nili expect unaweza ukafurahia, mbona hujafurahia wakati najua hii ndio aina yako ya vitu ambavyo unapenda. Unaweza kukuta akakaa chini akakwambia, ana ukakuta mkasolve hicho kitu, pengine ni jambo analopitia kwenye maisha yake ambayo angetamani muongee, labda ndio umefika tu nyumbani hajakusimulia, afu umempa zawadi. Kwa hiyo unaweza kuta mkayajenga na ukakuta inaepusha mambo mengi sana. Kwa hiyo punguza matarajio, turudi kwenye msingi, punguza matarajio, itakusaidia sana, au sio? Na ikitokea hata hajafanya hivyo, wewe kumbuka tu yule sio wewe hadi ya kushukuru au akusifie kwa kiwango unachotarajia wewe. Hii inaweza kukusaidia sana, na Mungu atusaidie na atufanikishe katika hilo, kwa sababu kuna watu wanalia, wanaumia, lakini ndani yao ukiangalia ni kwa sababu matarajio yalikuwa makubwa sana. Mtu anaingia kwenye ndoa anakuwa ana expect kwamba mimi mume wangu atakuwa ananifanyia 1 2 3, mengine umeona kwenye movie, kwenye tamthilia, umeenda na matarajio hayo, au uliyaona kwake kwenye uchumba, umeenda na matarajio hayo. Watu wanalia leo kwamba mbona siyaoni tena. Sikiliza nikwambie, kuna mambo yanabadilika. Kuna namna ungetamani awe vile, lakini kuna vitu vinavyokuwa tofauti. Punguza matarajio. Matarajio yanawaua watu. Leo watu wana msongo wa mawazo, wana depression kwa sababu ya matarajio kuwa makubwa. Jaribu kupunguza matarajio na ndoa yako itakuwa ya furaha, kwa sababu kile utakachokipata kitakuwa ni sawa, kwa sababu hukuexpect sana. Yaani ukiexpect mambo makubwa sana, siku zote waga yanaleta shida sana pindi pale hizo expectations zinaposhindwa kufikiwa. Mungu akubariki sana, naamini kuna kitu umepata. Ni mimi rafiki yako Mwalimu na Mhandisi Chacha. Naomba usubscribe, naomba ushare kwa ndugu jamaa na marafiki juu ya uwepo wa channel hii mpya Marefo, ili watu waweze kusubscribe, waweze kujoin zaidi, kuendelea kujifunza. Na kwa neema ya Mungu we will never be the same. Mungu akubariki sana, uwe na wakati mzuri. Bye bye.